Nafasi ya kuweza kumsikia Aunty Ezekiel kwenye Zilizokiki, na moja kati ya tukio ambalo jana lilichukua nafasi kwenye mitandao ni kuonyeshwa wewe pamoja na anti mkifurahi na kukumbatiana kwamba mmemaliza tofauti.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hata kama mtu alikuwa hajui kama mlikuwa na tatizo, ndo amejua kupitia pale. Na anti hapo amezungumza akasema kwamba rafiki yake, yani mtu wake
Jana. Yeah. Ndio.
Anakupenda.
anakupenda, kutakia kila la heri, kaongea mpaka kuhusiana na karma na kila kitu, lakini tukawa hatukusikia kutoka kwako.
Sana. Yes. Ndio. Mimi sina mengi ya kusema kwake, namwambia kila siku, hata I mean, tulivyokuwa tuna mikwazo kidogo ndo tulikuwa hatuongei, lakini anti kama anti anajua jinsi gani ninavyompenda na jinsi gani ninavyomthamini, na tumekuwa tuko marafiki kwa muda mrefu sana na tunajuana mpaka tunajuana tena. So kugombana katika maisha ni kitu cha kawaida, lakini pia ugomvi unakuwaga una tofautiana. Kuna ugomvi mkubwa, afu kuna ugomvi wa kawaida ambaye unajua kabisa kwamba huu tunaweza tu tukasote, yani ugomvi ule wa kawaida kama wa mama na mtoto, kama wa dada na dada, kaka na dada, hivyo ugomvi hivyo like uko kawaida. Lakini kuna ugomvi ambao ukitokea unaona kabisa kwamba hapa hapa pagumu.
Pagumu hapa.
Kwa hiyo na mimi na ti yake uwaga tunagombana, yani ugomvi wetu ni uwaga wa kipumbavu.
Eti anti yake eh?
Anti yake.
Namuitaga ti yake. Kwa hiyo mimi na yeye waga tunagombanaga upuuzi upuuzi tu, tutanuniana tu for no reason, lakini mwisho wa siku tutakaa sawa, tutamaliza.
Tuambie basi huo upuuzi uliopita. Ilikuwa ugomvi gani?
Wewe sasa.
Mlifanya nani?
Upuuzi tu, ujinga.
Walichukuliana
Sasa tuambie kidogo.
Ah, mna yani kupishana tu maneno, misunderstanding naweza sema.
Lakini zilikuwa ni wewe na yeye, hazikuchangiwa na watu. Maana mara nyingi pia nimeshasikia mastaa mara kadhaa wakisema mara nyingi watu wamekuwa wakichochea magomvi.
Wanagombanisha.
Unajua tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba mashabiki waga wanapendaga kuvaa ugomvi. Yaani mashabiki wakishajua kwamba Wema sasa hivi haongei na Neema, basi wataenda kwa Neema wataongea, watakuja kwangu wataongea ya Neema ya uongo ya kweli, wataenda kwa Neema wataongea ya Wema ya uongo na kweli. Kwa hiyo na pia wakiposti wataanza kufufua makaburi ya hapa na pale, vitu ambavyo havipendezi. So mashabiki waga wanakuwaga ni chochezi sana. Nikiojiwa nikasema kwamba mashabiki wabaki kuwa kama mashabiki. When it comes kwenye ugomvi, mwisho wa siku usiingilie ugomvi wa watu. Watu wawili wakigombana, wewe waache.
Sawa. Wanajuana wenyewe na
Wakipatana, wewe ukiwa umeshachochea, wewe unaweka wapi sura yako?
ndio hapo mnatizamana vipi wanasema.
So exactly. Kwa hiyo hivyo
Kupatana kwa jana na anti kumepelekea maswali na maoni mengi sana kwa mashabiki zako, na hata hapa tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Swali kubwa limekuwa likizungumzwa kuhusiana na Kajala. Walichokiona kwa Aunty Ezekiel, wanauliza vipi kuhusiana na Kajala, na wanatamani walichokiona jana ndo kingetokea
Vipi kwa Kajala? Hata mimi nimepata hiyo message.
kwa Kajala,
sasa kwa Kajala na wengineo. Kwa asiyefahamu kabisa, hilo limekaa vipi?
inawezekana.
Au ndo lile kubwa uloliongea Wema?
Peti, mbona ananyanyua? Huyu vipi?
ndio maana nikasema hivi, ndio maana nikasema hivi Dahu, kwamba kuna ugomvi
Peti ndo
Mkubwa.
Mkubwa na wa kawaida.
mkubwa na ugomvi wa kawaida. Sio, unanielewa? Mimi sina roho mbaya.
Ndio.
Kila mtu ananijua hivi.
nalijua hilo.
Sijawahi kuwa na roho mbaya hata siku moja. Mimi ni mwema kama lilivyo jina langu. Sijui unanielewa, lakini kuna vitu vikisha exceed ile, vikishaenda, yani vikisha kuwa sasa too much, unaona kama vile hata kama nina roho nzuri vipi jamani, kuna vitu huwezi ukavistahamili.
Wema usizidi uwezo.
Ehe, kwa hiyo na mimi pia mi sio malaika, mi ni binadamu kama binadamu wengine. Mi nina moyo pia, tena mi nina moyo dhaifu vibaya mno.
Una nyongo.
I'm very very fragile, very sensitive. Yani niko hivyo yani. Kwa hiyo unaweza ukanifanyia kitu kikubwa nikaumia sana, na pia unaweza ukafanya kitu kidogo pia kikaniumiza vile vile.
Kikakuumiza.
Kuhusu Kajala mi acha niache kama no comment. Yani nisiongee sana.
Basi ukiona hivyo kuna ndo lile kubwa ulolisema
Yes,
Lisilowezekana.
lile.
acha niliache tu kama jinsi lilivyo. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mi sijui kama Mwenyezi Mungu alipanga tutakaa sawa, Basi inshallah itakuwa mipango yake yeye, lakini ukiniuliza mimi kama Wema binadamu mwenye moyo wangu na feel ehe, yani mi nitakwambia kiukweli,
Una moyo huna jiwe. Mengine nipunguziwe.
Lakini Wema moyo he.
Yaani bado moyo wako haujakubali kumaliza.
bado kiukweli nisiwe mnafiki mimi, unafiki abadan abadan, mi sinaga unafiki kwenye maisha yangu.
Lakini uko tayari kusamehe?
Hapa hata Peti pia amekuja akaniambia oh sijui nini nini, lakini nitakwambia wewe toto, abadan, yani mi sina unafiki na nasema hivi leo mbele ya Kadamnasi na watu wananisikia. Kwa Kajala kiukweli naomba watu waniache. Waniache kama jinsi nilivyo, waniite mwenda wazimu, waniite Wema sijui nini, wafanye nini, lakini waniache. Pale nitakaposema okay fine, Mwenyezi Mungu, mimi namwachia Allah. Atakaposema Allah kwamba okay fine, leo Wema nimekupa ile moyo wa kusema kwamba you know what, useme family lahi, basi nitasema family lahi. Lakini bado moyo wangu bado jamani, moyo wangu bado jamani.
Bado moyo wako na sawa, tumekuelewa, mimi nimekuelewa. Na hiyo Wema, hata ikitokea yeye anahitaji hivyo kwa sasa hivi,
Ni yeye, ni yeye.
ni wewe hautakuwa tayari kwa sasa.
Hauko tayari?
Ah, no, hapana, sipendi unafiki jamani. Sipendi.
Ana moyo hana jiwe.
Mengine
Yes.
Mengine
yapunguziwe.
Yes.
yapunguziwe.
Lakini Wema, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Abe. Abe.
Sawa, ina Husna kaongea vizuri, kasema ikitokea yule ametaka.
Mshauri za DC wa Insta.
Unajua vitu vingine hakuna jambo zuri kama ukifa ukitangulia mbele ya haki. Sikuombei ukitangulia mbele ya haki.
Ndio maana mimi ndio maana nimemwachia Allah.
Roho yako ile yalla Si ndio?
Yaani mimi nimejikabidhi mimi kwa Mwenyezi Mungu wangu.
Mungu huwa anatumia binadamu.
Kwa hiyo Mwijaku anataka kupatanisha.
What if Mungu akimtumia binadamu? Kajala akainua simu akamwambia, Wema mdogo wangu, dadangu, sisi binadamu etu tuzike makaburi haya. We moyo wako hauwezi kufunguka, maana
Nitafanya unafiki nisiwe muongo.
huwezi kufunguka.
Nitacheka kinafiki.
Sawa.
Kwani unadhani hawajafanya?
Bado hajaamua.
Wameshafanya sana wakina Steve Nyerere, wakina nani.
Okay.
Jamani, mimi sitaki unafiki. Mimi napenda
Nikabidhi mimi sasa hivi.
Mimi nakuelewa Wema.
nikimchekea mtu nimchekee kutoka kwenye moyo.
Wema, Wema,
Nakuelewa.
Yaani Dagea, mimi leo hii nataka nikikuchekea nikuchekee kwenye kutoka moyoni mwangu.
Ndio. Kabisa kutoka moyoni.
Sio nikuchekea hapa na unaniona nacheka alafu kumbe nyuma na kwa na kinyongo. Mimi siko hivyo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo mkijaribisha kufanya, kaeni mkijua kwamba nitafosiwa.
Ina maana utafosiwa sasa.
Yes, na kitu ambacho mimi sitaki.
Ndio huo unafiki ambao utakuwa na wewe unataka.
Nimeshakuelewa, nimeshakuelewa.
Yes, sitaki unafiki. Yeah.
Nina moyo sina jiwe,
wacha nijaribu.
Yaani hataki unafiki kwa maana atacheka kwa kusema nimefanya, lakini
mengine nipunguziwe.
Yes, yani
roho yake haijaridhika.
Bado
nitacheka kwa wakati ule lakini sitomridhia.
Haujaridhika. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba kwa sasa hajawaza hilo.
anahitaji muda.
Huenda utakapofika huo muda anaweza
Kasema ikitokea amesema family life.
Ndio maana nimesema namwachia Allah.
Mimi nitafunga na kusali sasa juu yako.
Ai.
Nikabidhi mimi, sawa Wema?
Umeshindwa kujifungia mwenyewe mambo yako.
Nikabidhi mikononi mwako, nifunge na kusali.
Funga Jumatatu na Alhamisi unafunga.
Inamshinda. Alafu afunge kwa ajili ya Wema.
Jamani, si kwa sababu ya Wema.
Inshallah heri.
Wema, mimi nitafunga na kusali juu yako, na nikikupigia simu
Inshallah heri.
Mwijaku tupishe bwana.
pokea. Sawa eh? Asante.
Husna, so unajua kwangu inapokuaga iko hivi katika mafundisho ya dini, na leo Ijumaa, katika mafundisho ya dini huwa tulishai kupataga hadithi kwamba wako wazee wetu zamani walisema kwamba hata ikiwa dhambi hii tuikubali iweze kuathiri hata uzao wetu, kwa maana iendelee katika mjumuisho wa kizazi na kizazi, hiyo ilikuwa haikumpendezesha Mwenyezi Mungu.
Kila Samara alikuwa anasema.
Na tunaambiwa hivi, tufanye yaliyo mema kwa maana ya kusamehe ili kesho tuweze kurithi ufalme wa mbingu. Haya mnayozungumza hapa, mnamtakia Wema kwamba hawezi kusafinia, nia yake iwe safi, ili hata kesho na kesho kutwa maisha yake yeye akiwa hayupo, yani aondoke akiwa hana doa. Sasa kwake yeye, kwa imani yake, aoni kwamba unakuwa unakaribisha makwazo, ili hali ni ubinadamu tu, kwamba unaweza ukauachia nafsi na maisha yako yakaendelea salama tu, kwa sababu wakati
Haijawahi kuniathiri mimi chochote kwa upande wangu mimi.
Sawa.
Yaani haijawahi kuniathiri mimi chochote. Haijawahi kunipunguzia wala kuniongezea chochote. Yeah. Kwa hiyo
na haya nimeyazungumza kwa sababu kesho na kesho kutwa sije nikaulizwa, bwana, mbona wewe ukusema kwa tuko kwa duniani?
Ndio.
Yeah. Mi naona tu kwamba kila mtu anaishi maisha yake, yeye
Asante.
Anaishi maisha yake na yeye.
anaishi maisha yake, mi naishi maisha
Sawa.
Dawa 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 dawa.
yangu fresh yani. Yeah.
Umesema kwa hilo tukuache Wema, no comment. Hutaki yani kulijadili kama hivyo unasema itakuwa ni unafiki.
Yeah. Kwa sababu hakuna anayejua, yani wote mnajua juu juu.
Hayuko tayari.
Sasa tunatamani kujua kiundani.
Mwenye kujua uchungu, mwenye kujua undani ni mimi.
Ni wewe. Unaweza ukatugusia kidogo Wema?
Peti unataka kuongea? Peti anataka kuongea.
Kwamba nini kilitokea?
Kilitokea? Unaweza ukatuambia?
Yeah.
Ah, haina.
Wema
Ah, wewe.
Tuambie basi Wema yake kidogo.
au lile deni
Hapana, wala.
Kidogo basi.
Leni gani?
Lile ulotoa.
Deni lipi? Mi sijawahi mdai mtu hela.
Lile la okay.
Mi nilitoa, mi nimetenda wema, nimeenda zangu.
Zako
Kama jina lako.
Hivyo.
Mimi niko naomba nifafanue kidogo.
Wewe
Piga kelele kwa toto wake.
Kwa sababu mimi
Peti umekuja?
Tuambie chanzo nini Wazanzibari wanauliza. Kisa nini?
Kwenye urafiki wao mimi nilikuwa pia ndani ya upande wa Wema na upande wa Kajala.
Mtu wa kati.
Wewe tena.
Lakini vitu vilivyotokea ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Hatuwezi ni kuviweka wazi hapa. Tutasababisha nchi yenyewe itikisike. Na tuna vitu vingi vya kuvifanya. Lakini mimi naomba kitu kimoja, mimi naongea na Wema sana ni kila siku. Na najaribu sana kumweka sawa juu ya hichi kitu. Na namuomba mwisho jana na mwisho leo. Umeona? Sikutaka niongee vitu vingi sana kwa sababu sisi ni binadamu. Mwisho wa siku sisi tutakufa, hatuna haja ya kusemana vibaya, kugombana
Na mimi sijawahi msema vibaya.
Na ndio maana nimeongea sio kwa upande wako, labda kwa upande wake, umeona? Kwa hiyo mimi naomba ili jambo tuliache, tumpe time Wema. Na hakika haitochukua muda mrefu.
Wewe una uhakika gani?
Yani ndo nasema ni Na uhakika ni kwa sababu
Sana kujua.
Atakujua roho yake.
Wewe una uhakika gani?
Una hakika ni kwa sababu wewe ni mwepesi sana wa kukunjwa roho.
Miaka yote
Lakini ili jambo mimi hata mimi sometimes ni kuliongelea na kuwa nashindwa ni kwa sababu naona nishaliongelea sana afu wewe kukunjua ni kama utaki.
Sawa.
Lakini ukiona ni kitu kinazungumziwa hivi sana ujue ni kinaendea mwishoni. Hata anti pia ilikuwa hivi hivi. Walizungumzia na ikaendea mwishoni jana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, tuliacheni tuongee mengine Na hakika watakuwa sawa.
Sawa. Uzuri ni kwamba mwenyewe ameshazungumza, na kiukweli katika maisha ya binadamu bora mtu aseme kilichoko moyoni mwake na usifanye kufurahisha kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusema kwamba haya nimemaliza, alafu kwenye nafsi yake bado
watu,
Ikawa bado.
vitu vikaendelea kuwepo. Kwa hiyo hiyo itasaidia pale ambapo sasa hiyo itatuaminisha siku atakayosema, hata ikiwa baada ya miaka 20 tutaamini ni kweli ameamua kusema kwa sababu ilishapita.
Amekunjua, yes. Tutajua amekunjua kweli.
Ehe.